Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, wasomi wanasiasa wanatumia taaluma zao kuisaidia jamii?
Very good. Bibi, tunaongelea kuhusu swala ambalo ni la kitaaluma na la kisiasa pia. Tuna wataalamu wengi, tuna wasomi wengi, tunaona bungeni, kuna mabingwa wa upasuaji ni wabunge, kuna madaktari wazuri tu ni wabunge, kuna mawaziri ambao walikuwa labda ni malecturer na kadhalika na kadhalika, kuna wanauchumi huko wako bungeni na kadhalika. Tukasema sasa hizi taaluma za hawa wa viongozi wetu kama ni mbunge au ni waziri zinatusaidia Watanzania kwa njia gani?
Na hii imetokana na wimbi kubwa sasa hivi kujikita kwenye siasa, si ndio?
Exactly. Unakuta mtu alikuwa lecturer, alifundisha, baadaye unasikia ameingia kwenye siasa, yeye kashinda ubunge, baadaye ubunge kachaguliwa kwa waziri na kadhalika na kadhalika.
Mi naona wapo baadhi wanatumia taaluma zao na wengine hawatumii. Wengi sana wanajali maslahi yao, kwa sababu wewe kama daktari professional kabisa umesomeshwa ili kuja kusaidia Watanzania kutoa tiba, baadaye unaona udaktari haukulipi, na kweli wengine hawaulipi, ndio maana kuna migomo na nini. Mtu anaona angalie wapi kuna maslahi, wanasema anaangalia green pasture, akiona huku kuzuri anakwenda, basi taaluma huku inafifia, hasaidii jamii katika ule udaktari wake.
Yaani kwa kweli akishaenda huko ni kwamba ile taaluma yake ameiacha sasa, badala yake anashughulika na siasa. Kwa hiyo ile kusaidia sasa wananchi anakuwa hawasaidii tena.
Lakini wapo baadhi wanaosaidia, wengine ni mainjinia, anapewa waziri labda wa barabara nini, miundombinu, anahakikisha kabisa kwamba hii barabara kweli imefuata viwango kama taaluma yangu inavyotaka na vigezo vyote vinavyohitajika.
Hapa Tanzania kumekuwa na hili swala huwa hatufuati specialization, na hicho ni kitu ambacho mimi nadhani huwa kina asili kwamba huyu kwa mfano naweza kusema siku za nyuma yule Sarungi alikuwa ni dokta wa mifupa, si ndio? Lakini akwenda kupewa jeshi la ulinzi. Sasa ile taaluma yake mimi nadhani angewekwa afya ingetusaidia zaidi, lakini anapelekwa ulinzi, sawa na kule wapo wagonjwa, lakini nadhani kula atashughulika zaidi na mambo ya kuhakikisha kwamba jeshi linakaa sawa, si ndio? Lakini kama angewekwa huko afya, angetetea zaidi hoja za afya, na anapokuwa amekwisha kuingia kule kula kwa tena na siasa, kwamba ule uwezo wake wa kusimama hata kama imetolewa hoja ya afya kuitetea vizuri, nadhani inapungua, kwa sababu pale inakuwa usimkandamize rafiki yako, labda utaitetea hivi, natakiwa iende hivi. Kwa hiyo mimi nadhani bado tunatakiwa tukae tuangalie hili swala taaluma na siasa.
Mimi naomba niungane na mama hapa kama alivyosema yule profesa yule Sarungi, nadhani alipokuwa waziri. Kuna kipindi kuna ajali moja iliwahi tokea maeneo ya Kibaha pale. Yule mzee aliingia pale Tumbi na akaendelea na yeye kufanya kazi.
Yaani yeye kwa ujasiri wake na upendo wa wananchi ndio akavua koti lake akaingia huku kuvaa koti la daktari. Sasa uone kama ingekuwa yupo huku moja kwa moja, alikuwa sangine ule muda asingeaga jeshini, yeye angeingia moja kwa moja kule, angeokoa zaidi ya watu chungu mzima.
Kwa nadhani mzee kama yule alitakiwa abakie kwenye taaluma ile ile, lakini alikuwa katika taaluma nyingine. Unaona? Sasa wanapofika kuna baadhi wengine wanafika wanasahau kabisa. Anaingia kwenye siasa anasahau kabisa taaluma yake. Sasa hiyo inapelekea kwamba unakuta hata utendaji kazi inakuwa ni mbovu. Ndio maana unakuta wizara nyingi, unakuta kama wizara unakuta mtu amepewa labda ni mwanasiasa, yeye labda ana dokta yake ya siasa, sio ikasomea huko, alafu anakuja anapelekwa kwenye umeme. Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kule utaenda kukutana na maengineer. Watakuwa wanakueleza kitu ambacho wewe utakuwa unafuata tu, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza ukijui. Kwa hiyo watakupeleka peleka unavyotaka wewe. Na pale utakapofikia kwamba sasa utumie maamuzi, maana unaweza ukatumia maamuzi ambayo sio maamuzi ya kitaaluma, ukatumia maamuzi ya kisiasa, tayari unaharibu mambo.
Tungebadilika labda tukabadilisha kimfumo, japokuwa haipo kwenye katiba yetu, kwamba sasa mwanasiasa anayetaka kuwa waziri labda wa afya afanye kuomba kama maombi ya kazi nyingine, ili yeye anajua ni waziri wa afya, basi lazima ili aombe atakuwa na ile professional ya afya.
Wakati wa kusikia mistari na flows za Nash MC zimefika, kuna nini leo kwenye rap za Nash?
Wasomi wetu wengi wanajiingiza kwenye siasa na washangaa taaluma zao, kwa nini wanaziacha? Nini wanachofuata? Wanachopata?
Wako tayari kufungia shahada zao kabatini, kupanda kwenye jukwaa kuhubiri kile ambacho sicho nacho akilini. Wengine wana shahada zikiwamo za uzamivu PhD, ukimtazama anachofanya haumdhanii. Thamani ya wasomi imeshuka kama shilingi, wanatenda mambo yasiyo na msingi, hawataki tena kurudi na kufundisha darasani, wanataka vyeo na ving'ora barabarani. Huo ni upumbavu uliokithiri kichwani. Taaluma zenu kwetu wananchi zina faida gani?
Tumerudi, tumemsikia Nash kupitia vina vyake na mistari yake, tumeelimika. Sasa mada inaendelea.
Mimi naweza kusema tu Watanzania tujitahidi kuwa wazalendo, kwa sababu sio dhambi kwamba wanataaluma kwa kwenye siasa, lakini ule mchango wao kwenye jamii ndio unaokosekana, kwamba jamii waone basi, kwa sababu wanakwambia ukisoma manufaa ya kwanza ni kwako, lakini manufaa ya pili ni kwa jamii, na ndio maana hata serikali huwasomesha watu ili waisaidie jamii. Elimu itakufaidisha wewe kwanza binafsi, lakini pia lazima isaidie jamii unapokuwa.
Safi.
Kwa hiyo waangalie yani kwamba uzalendo, kwamba sio mimi tu nijitazame, lakini na walioko nyuma yangu.
Nadhani rais anapoteua mawaziri ajaribu kuangalia kila waziri na taaluma yake, amweke kwenye ile taaluma ambayo amesomea. Na wakati kwenye siasa anapokuwa bungeni, nadhani yule waziri wakati anapozungumza au anapotoa hoja, basi atalenga kwenye ile taaluma yake. Na upande wa wabunge, kwa sababu ni sisi wananchi wenyewe tunawachagua, tuangalie huyu mbunge ndo anayetufaa kufanya jambo hili. Tusiangalie tu kwamba labda sijui ameleta kitu fulani wakati wa kampeni au amefanya hivi au mwaka mmoja kabla ya kampeni amefanya hiki amefanya hiki, basi ndo tumchague. Tujaribu kuangalia, je, mtu huyu anajaribu kuangalia uzalendo au ni vipi? Tusiangalie tu kwa kuwa ametufanyia jambo fulani kwa haraka kwa ajili ya kupata kile cheo.
Safi sana. Watanzania wameongea bibi, mada pili imeisha, na wengi wanaona kwamba issues sana sio whether taaluma au siasa, ni kuweza kuto kuruhusu siasa kuzidi utaifa. I think that's how we can conclude it, kwamba usiasa yako na taaluma yako zitumie kuboresha na kuwezesha maslahi ya taifa yapatikane. Whether utakuwa unatumia taaluma kwa undani zaidi, whether uta apply na siasa zaidi, lakini utaifa uwepo mbele na uzalendo uwepo mbele.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameliona hilo, ndio maana wamelizungumzia. Mimi binafsi naungana na Watanzania waliokuwepo ndani ya Minibuzz kwamba taaluma zitumike. Wewe kama wewe ni mbunge, ni daktari, wewe ni mbunge, sijui ni injinia, wewe ni mbunge, ni mwanamchumi mzuri, wewe ni mbunge, tekeleza zile kazi ulizokuwa umesomea. Unaua taaluma zako, unaua. Ukitoka huko tayari huna kitu tena.
Alright, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Pia tuonane kwenye tools za social media kama Facebook, YouTube na Twitter. Tupe harakati zako ili tuweze kujua mada gani muhimu kwako. Kwa leo tumemaliza kwa kukumbusha tu kabla tujafunga kwamba Tanga tunakuja. Kwa hiyo jitayarishe kutoa hoja. Tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.